Muda mrefu wa miaka 25. Kwa hiyo kuna mambo mengine yatatekelezwa katika mipango ya miaka mitano mitano katika haya malengo ya muda mrefu. Jambo ambalo nilikuwa naomba nisisitize lijitokeze katika dira yetu ni kujenga nchi, na imeshazungumzwa hili, nchi yenye demokrasia na utamaduni wa demokrasia ambapo vyama vinashindana kwa hoja, hoja za kuweza kujenga nchi yetu na kuimarisha nchi yetu. Na la pili limezungumzwa pia, nataka kusisitiza tu kama rejea kwamba kwenye tume ya Jaji Warioba kulikuwa na malengo ya ujumla yaliyotokana na maoni ya wananchi. Kwa hiyo naamini kwamba tume inayapitia masuala haya. Na la tatu, katika mambo ya muda mrefu, kuna mambo ambayo usipoyashughulikia sasa huwezi ukayapata hayo ambayo unahitaji uweze kuyafanikisha katika muda mrefu. Kwa mfano, na yameelezwa tena hapa, tuna tatizo kubwa la utapiamlo wa vijana, udumavu wa vijana wa chini ya miaka 5, asilimia 30 wana udumavu. Na ukiwa na udumavu huo, maana yake unashindwa kujenga ubongo wako, unashindwa kujenga kinga ya mwili. Kwa hiyo usipolishughulikia sasa, pamoja na kwamba malengo yako ni ya muda mrefu, huwezi ukafanikisha malengo ya kujenga jamii yenye elimu, jamii yenye kuweza kumudu teknolojia, jamii ambayo inaweza kushindana katika uchumi wa kanda na uchumi wa dunia. Na vile vile tusistajabu kwamba malengo mengine yanafanana na yale ya 2025 kwa sababu mengi bado hatujafanikiwa kuweza kuyakamilisha. Kwa hiyo kuyarudia hayo si kosa, muhimu tu kwamba mambo haya yaweze kuwa sisi sote tunakubaliana. Na pongeza kwa juhudi hizi, lakini vile vile katika masuala haya ambayo tunayazungumza, basi bora mambo yatakayojitokeza katika dira tunapokamilisha katiba mpya kwa lengo ambalo Mzee Cheyo amekuwa anazungumza, ikiwa mambo haya ambayo ndiyo matashi ya Watanzania basi yakaingia katika malengo ya ujumla ndani ya katiba, na sisi sote tukawa tunaifuata ile katiba tunapoandaa hizi ilani zetu za uchaguzi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.